Hello mtazamaji wa Paco Media, SK Media pamoja na Hub of Wisdom Media Inc. Mbele yako tuko na Madam Meena Ally. Okay, mambo Sara, habari za saizi?
Poa, ni aje? Fiti kabisa bro.
Okay, unajisikiaje kwa event ya leo?
Alhamdulillah, imeenda vizuri. Mi naamini kila kitu huwa kina Mungu amepanga, umeona. So mimi leo hapa na feel nimepata kitu ambacho nilikuwa nakihitaji kwenye nafsi yangu kwa siku ya leo. The love that I felt that people gave me is beautiful. The attention that people gave me to speak out, an ear to listen, is priceless. And the things I have learned kwa speaker ambaye alitoka kabla yangu na kwa upendo ambao nimeona hapa is beautiful. Naamini kwamba baada ya miaka kadhaa tutakuwa tunakutana mahali pengine zaidi na tukiwa tumefanikiwa zaidi, because I believe everyone here is on the right journey. So thank you for an inspiring day that showed me love and inspiration.
Okay. Madam, niko na maswali kadhaa hapa yako matatu. Sawa, sijui ungeniruhusu tuanze?
Ehe. Sawa, twende.
Okay, la kwanza, wakati uko darasa la saba, ulizungumza ukiwa pale mbele, sawa? Uliulizwa swali na ukajibu utakuwa, uliulizwa wewe ni nani au unataka kuwa nani, kama niko sahihi, si ndio? Na ukajibu unataka kuwa media, si ndio? Okay. Wakati unajibu hilo swali, kichwani ulikuwa unawaza nini?
Nilikuwa nawaza ndo media tena, ndo sijui hata babangu atakuwa anafanya nini, lakini nikawa nawaza ndo hiyo hiyo. Yaani ndo hiyo hiyo aliyo babangu na mimi ndo hiyo hiyo. Nikawa naona ni mambo fulani ma media consultant, yani tunavaa miwani, tunavaa makoti ya nani ya madaktari, yani watu fulani hivi amazing.
Okay. Okay.
Kumbe ndo sisi hapa na magauni na majournalist, ndo sisi hapa tuko hapa.
Okay. Na swali la pili, siku unaenda kufanya audition yako ya kwanza East Africa ulizungumza, si ndio? Ulienda ukiwa unawaza nini, na baada ya hiyo audition ulitoka pale ukiwa unakiona kipaji chako wapi?
Nilienda nikiwa nawaza nikutane na masuperstar ambao wanafanya kazi East Africa TV na waonaga kwenye TV.
Okay. Okay.
Japo kuwa nilikuwa na ndoto yangu pia, lakini niliondoka nikiwa na affirmation kwamba kumbe ndoto nilionayo ni kweli, inawezekana na nina kitu ambacho kimeonekana hapa leo. Yeah.
Okay. Na swali lingine la tatu, ambayo itakuwa la mwisho, lakini nitaomba extra one question, sawa? Inasema maamuzi yako ya kutoka BBC na kuja Clouds yalikupa changamoto zipi, na baada ya hao maamuzi yamekupa faida zipi?
Yalinipa changamoto ya sana sana ilikuwa ni uoga.
Okay.
Kuhisi kwamba so kweli, umeona, kutoka huku kwenda kule, uoga. Lakini as soon as nimeenda niligundua kumbe ukitake leap of faith kila kitu kina happen, kwa sababu BBC sikupoteza.
Okay.
Bado niliendelea kubaki BBC kama freelance.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi nikaendelea kufanya kazi BBC na bado nikaendelea kufanya kazi Clouds. Kwa hiyo niliweza kupata vyote viwili kwa wakati mmoja.
Okay.
So sometimes it's just ile leap of faith ndo unatakiwa ufanye.
Hongera.
Yani ile wewe piga tu hatua, fumba macho uone. You never know, maybe you're not losing the things that you think you're losing. Yeah.
Okay. Na extra question ziko mbili, sawa. Ya kwanza inasema unaambia nini vijana ambao wanajifunza maisha ama kuiga maisha ya watu wengine kupitia social medias?
Vijana ambao wanaiga maisha ya watu wengine kupitia social media, safari yako ni yako manze.
Okay.
Yeah? Kuna mwenye KFC alifanikiwa akiwa babu.
Okay.
Umeona, angekuwa akiwa kijana anaiga njia za Meena Ally na njia za nani nani, pengine asingewahi kujipata yeye kama yeye.
Okay.
Na hata Jack Ma alianza kujipata akiwa na miaka 50, si ndio? Mmoja kati ya tajiri wa China, wa Alibaba.
Yeah.
Kila mtu ana wakati wake.
Okay.
Kila mtu ana safari yake. Amini kwenye safari yako. Amini when the time is right for you, basi hutowahi kutamani cha mtu mwingine, kwa sababu cha kwako kitakuwa kinaonekana kizuri zaidi. Kila mtu ambaye amejipata kuna time alitamani cha mtu mwingine, lakini akajua kwamba kwenye nafsi yangu ipo siku na mimi nitapata cha kwangu. So if today is not your day, tomorrow will be. Keep striving, keep hoping, keep up the hard work.
Okay.
That's it.
Okay, la mwisho, ni nini siri ya mafanikio ya Meena Ally huyu ambaye tunamuona sasa hivi?
Hakuna siri ya mafanikio zaidi ya kusali, kumuomba Mwenyezi Mungu, hiyo ndo kubwa. Cha pili, kujitahidi kuwa same page na wazazi wangu. Alhamdulillah bado wako hai. Cha tatu ni hard work, hard work, hard work. Babangu ana msemo kwamba ananiambia sisi hatuna bahati, only hard work will put you on.
Au utakuwa na bahati. Ukifanya kazi ndo utafanikiwa. And I've had that in my head ever since, to just do the hard work. Kitu kingine ni passion, mwenye passion anafanya kazi zaidi kuliko mwenye ndoto. Ukiwa na ndoto na passion inakuwa realistic zaidi, kwa sababu huogopi kukesha usiku, kulala asubuhi, kuto kulala kabisa, for as long as ile passion yako na ile kitu kinafanikiwa. Kuwa na drive, kitu ambacho passion ndo ina lead to drive, yani unahisi kabisa kwamba hey, yani hii itafanikiwa. Lakini pia positivity, believing in yourself, believing in positive things to happen to you, kwa sababu mara nyingi tunapenda kujipa akili za negative, kwamba mimi niwe kama Pako, ah, siwezi bana, wewe umemwona Pako, mimi siwezi kumpata. No, before you tell yourself negative things, tell yourself positive things, and be careful what you tell yourself because you're listening. Kuwa makini unajiambia nini, kwa sababu wewe ndani yako anasikiliza. Ukijiambia mi ni mbaya, sina uwezo, mi ni nini, anakusikia na atahakikisha wewe uwe mbaya, usiwe na uwezo na uwe kila kitu unachosema. Ila ukimwambia kwamba mi ni mzuri, nina uwezo, I am talented, I am so big in my head, atakupa hicho kitu. So think positive about yourself.
Okay. Thank you so much. Waache na neno moja vijana ambao wanakutazama na wale hasa wale mabinti ambao wana ndoto kama ya kwako. Ni nini uhalisia wa maisha hasa kwenye ndoto ambazo tulizo nazo?
Uhalisia wa maisha kwenye ndoto ambazo tuko nazo ni kwamba zinawezekana. Zinawezekana. Lakini how bad do you want it? Yani hiyo ndo swali ambalo nitakuacha nalo. How bad do you want it? Kila aliyepata, wengi wao wamepata kutokana na ni kwa vibaya kiasi gani wanataka. Yani kwamba hawashikiki juu ya namna ambavyo wanataka. So how bad do you want it? Wewe ukiamka asubuhi ukataka kupiga mswaki, hakuna mtu anaweza kuzuia. Yeah, you want to. You get, hakuna mtu anaweza kuzuia mbele ya kitu ambacho unakitaka sana. So how bad do you want it? When you know how bad you want it, utajua kwamba maisha na ndoto zako sio magumu sana kuyafikisha. Kwa sababu kila kitu ambacho ni kigumu utakuwa unakifanya kwa urahisi. Yaani ukiwa unajisikia furaha because you know what you're chasing. Yeah.
Okay, thank you so much, madam.
Thank you, Pako. Kila laheri kwenye maisha yako.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Thank you so much.
Interview ilikuwa nzuri. Thank you so much.
Nice to meet you. Nice to meet you, madam.
Nice to meet you. Mwenyezi Mungu akubariki, akufungulie milango yako ya heri.
Thank you, thank you. Amin, ubarikiwe pia. Amen, napokea.
Amen. Haya, asante sana.
Amen. Okay, asanteni sana watazamaji.